Waarabu wana msemo husema, al-alsunu maghariful qulub, al-alsunu maghariful qulub. Hizi ndimi hizi ndiyo magharif. Magharif ni jamii ya mighrafatun. Mighrafatun ni ismul ala, ni chochote unachokitumia kutekea kitu. Mighrafatun, milaqatun, mibraatun, kichongo. Hizi ni asmaul ala, kamifalin wa kamifalin wa mifalatin min athulathi sughisma ma bihi umila, katika Lamiyatul Af'al. Shadha almuduqu wa mus'utun wa mukhulatun, mpaka mwisho katika Lamiyatul Af'ali akieleza zile asmaul ala. Kwa hivyo mighrafatun ni chochote unachokitumia kutekea kitu. Sasa msemo wa Kiarabu wasema al-alsunu, hizi ndimi maghariful qulubi, ndiyo zenye kuteka yaliyoko ndani ya moyo. Kijiko mathalan, kijiko ukikitia kwenye uji, ukiteka kutatoka uji, kutatoka maharagwe, kutatoka uji, kwa sababu kile kijiko kimeteka ndani ya chombo ambacho kuna nini? Kuna uji. Kijiko ukikitia kwenye supu, ukiteka kutatoka nini? Supu, kwa sababu kile kijiko ndiyo migharafatun, ndiyo cha kutekea. Sasa na hizi ndimi hizi maghariful qulubi, kinachotoka moyoni, kinachotoka ulimini, maana yake kilikuwa wapi? Moyoni. Hauwezi kilichoko ulimi wako kutoa kitu kizuri ikiwa ndani yako kuna ubaya, kwa sababu huu ulimi ni migharafatul alqulub. Katika misemo ya Waarabu mingine wanasema mafika yadhharu ala fika fala yakhruj min fika illa atyabu ma fika, kilichoko ndani yako kitadhihiri kwako kupitia kwa mdomo wako, basi kisitoke ndani yako ila kile kizuri kilichoko kwako wewe. Zuhair ibn Abi Sulma, mmoja katika wale walioandika muallaqat, amin ummi awfa dimnatun lam takallami bihaumanata darraji falmutathallami, mpaka mwisho wa muallaqati yake. Mwisho wa muallaka yake ameandika asema, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Mtu akiwa na tabia, hata akijaribu kujikaza nayo itajulikana, ima itadhihiri kwa vitendo au itadhihiri kwa maneno, kwa sababu huu ulimi ndio unaoteka kilichoko wapi? Moyoni. Mtu akija akikutukana, kisha akikwambia nilikuwa nakufanyia mzaha, ni mrongo, kwa sababu ulimi umeteka kilichoko wapi? Moyoni, ndicho kilichodhihiri. Mtu akikudharau, akizungumza maneno ya kukudharau, hata akikwambia ni mzaha, urongo, kwa sababu ule ulimi ndio unaoteka kilichoko moyoni kikadhihiri.